Kikamilifu wa kimwili, lakini akiwa katika mahusiano yaliyo sahihi na Mungu. Narudia tena, Mungu anataka mwanadamu afurahie uzima wake kikamilifu wa kimwili, lakini akiwa katika mahusiano mema na Mungu. Na hapa ndipo pana mgawanyiko wa watu. Kuna watu wanaokimbilia upande mmoja, wanataka uzima wa mwili, lakini uzima wa rohoni hawataki. Hello? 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 Kuna watu ambao hoja yao, utashi wao, wanatafuta uzima au wanataka uzima wa mwilini tu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba lazima utafutwe kwanza uzima wa rohoni, kisha na umwili pia unapatikana. Kwa nini? Mungu anataka utimilifu katika hali ya uzima, katika roho na katika mwili. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jambo la tatu, kwa haraka haraka kidogo, jambo la tatu ambalo nataka tuliangalie kupitia maandiko haya, ni lazima tutambue kwamba kuna vita ya kiroho au vita ya roho na mwili. Katika hali ya kutafuta uzima wa rohoni, lazima utambue maandiko yako wazi ya kuonyesha, au Mtume Paulo alitaka waamini wafahamu na watambue kwamba kuna vita kati ya roho na mwili. Mwili wako, mwili wangu, roho yako, roho yangu. Lazima utambue kwamba iko vita. Kwa nini? Inatokana na matakwa, nia au mapenzi. Anasema nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima. Sasa lazima ufahamu au lazima ujue kwamba iko vita kati ya roho yako na mwili wako, kutokana na kila nia ya mwili na nia ya roho. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu mwili unachokitaka sio roho inachokitaka. Yaani mwili unachokitaka sio roho inachokitaka. Sasa Mtume Paulo anaandika waraka huu, kama hii vita ipo kati ya mwili na roho,
Mwanangu, ukikua utajua kuwa nyakati ya njaa huleta na namna ya kupata chakula, na hata Ukristo ni bure, lakini Biblia ina ukikua utajua aliye uchi hawezi kuvimba mpaka atoe mkononi.
hakimu, haleluya, hakimu wa hii vita wa kuweza kuimaliza ni Roho Mtakatifu.
Ukikua utajua kuwa mganga wa kienyeji hata akienda London, mizimu haiwezi kuongea Kiingereza.
Hakimu anayeweza kushughulika na hii vita kati ya roho na mwili, ili roho ielekee kule inakotaka, isiweze kushinda mwili usipate nafasi ya kushinda.
Mwanangu, utajua kuwa mjinga hupoteza muda kufikiria mvua habari za uzazi wa mpango. Amini nakwambia mwanangu.
Lazima Roho Mtakatifu asimame kama hakimu katika maisha yako, ili aweze kuimaliza hii vita ya wewe, roho yako ipate kuwa salama, ikapokea uzima wa mwili na wa roho pia. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Wakati tafakari hapo, nikashangaa ndani ya moyo wangu, kumbe Roho Mtakatifu nia yake ni njema ya wewe kuwa na uzima wa milele, lakini na kuwa na uzima wa mwili pia. Lakini kuna jamaa anayeitwa mwili anayetangaza vita dhidi ya roho yako, ili roho yako isiwe hai, isiwe ni nzima. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kama hakimu, maanake anaweka mambo sawa. Upande wa mwili unakuwa sawa na rohoni unakuwa na sawa. Kwa hiyo unapokea uzima mwilini na unapokea mzima rohoni pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa kwako au kwangu, anapokuja kwa ajili ya kushughulika na hii vita ya nia ya mwili kwa habari ya mauti na kwa nia ya roho uzima wa milele, anachokifanya Roho Mtakatifu anasimama kama hakimu ya kukomesha hii vita kati ya roho na mwili, na kila kiungo na katika roho inapata uzima na mwili unapata uzima. Na ndio maana anasema Roho Mtakatifu akikaa ndani yenu, maana anauisha hiyo mwili na kuwa mzima, unakuwa huru. Hawezi kuwa mzima rohoni halafu na uzima mwilini asitie uzima.
Wote mpango wa Mungu wewe dunia.
Haleluya, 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 haleluya.
Yaani dunia inakuvuruga kama ulikuwa mtunza sadaka unakuwa mvuta baa. Mpango wa Mungu ulikuwa mchungaji unakuwa kamanda wa jeshi.
Jambo la nne katika maandiko haya anachokieleza Mtume Paulo kwa Wakristo, alitaka waeleze kwamba torati ilikosa nguvu ya kuushinda mwili. Sheria ya torati, torati kama sheria ilikwama. Torati kwa habari ya mwili ilishindwa. Na ndio maana tarehe utakuta watu wanahangaika, wanafuata taratibu zote za kidini, wakidhani kwamba wana uwezo wa kuushinda mwili kwa kufuata taratibu zote za kidini. Na mimi nataka kusaidia kama uko mahali hapa, kama unafikiri kwamba kwa kufuata taratibu zote za kidini una uwezo wa kupambana hii vita ya kimwili na ukaushinda, mimi nakwambia watu walitunga sheria, torati ilishawekwa, watu wakashindwa, sheria ikawekwa wakashindwa. Ni mpaka Yesu Kristo alipokuja kushughulika na maisha ya mwanadamu. Alichokifanya Yesu Kristo ni kushughulika na nguvu ya dhambi katika maisha ya mwanadamu, na hiyo nguvu ilipoisha akamwachilia Roho wake Mtakatifu ili akae katika maisha yako, ili kila tamaa au hali yoyote inayokusumbua au inayonisumbua, Roho Mtakatifu anakwenda anaua, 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 na unakuwa mzima rohoni na unakuwa mzima katika mwili pia. Haleluya, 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 haleluya. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Lazima uelewe kuna tabia nyingine tunaita tabia sugu. Halo, halo, tuko sawa? Tuko sawa? Na hapa tunasema matatizo sugu. Haleluya. Wakati tangazo ya kwanza, shughulika na matatizo sugu. Sasa kushughulika na matatizo sugu, hakuna mwanadamu anayeweza kushughulika na tabia sugu katika maisha ya mwanadamu. Ni pale ambapo cha kwanza anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini akapewa neema ya kumpokea Roho Mtakatifu akakaa ndani yake. Huyo Roho akikaa ndani yake anashughulika na kila tabia sugu katika maisha ya mwanadamu ili awe mzima mwilini na awe mzima rohoni pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja akasema, kama unaniona hivi niko hivi, unaona hali bado sio sawa sawa, Unatakiwa kupiga mahesabu, kabla sijaokoka nilikuwaje? Akatoa akasema, kama unaniona leo niko hivi, bado unaona kuna vitu bado unaviona, piga picha kabla sijaokoka nilikuwa na mazingira gani? Maana yake ni nini? Anachoshughulika kwamba mpaka hapa alipo kuna kazi imefanyika kwenye maisha yake, hata hali halisi imebadilika. Maana na ushuhuda wa kusema hakika wewe kama unaniona leo hivi, kuna watu leo wa zamani wakiniona hata wanasema hakika huyu kabadilika. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja hashughuliki, anashughulika na maisha yako, anashughulika na maisha yangu, kwa sababu yale ambayo Torati ilishindwa kuweza kubadilisha mwanadamu, ili mwili ukashindwa, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anachoshughulika ni kushughulika na kila tabia katika maisha yako. Tena mimi nasema tabia sugu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa kila mwamini, kwa kila Mkristo anayesema anamtaka kwenda mbinguni, awe na uzima rohoni, awe na uzima mwilini pia. Lazima uhakikishe Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kisawasawa, ili anaweza kubadilisha maisha yako na hali yako ikaweza kubadilika. Haleluya, haleluya. Kwa taarifa yako, hata mimi mpaka sasa kuna wakati mwingine namwambia Roho Mtakatifu, hii tabia siitaki, na tabia hii ni mbaya, na nikiendelea kuwa nayo sitoingia mbinguni.
Allah amenijalia nimelipiga usiku
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, shughulika na hii tabia. Ni watu wachache ambao wanaweza kaona ufahamu huo, kwa sababu unatakiwa kuelewa kama kuna tabia inakusumbua katika maisha yako na kwenda mpenda Mungu umeokoka, unatakiwa kuwa na ufahamu yuko hakimu aliyetumwa kukaa ndani yako, mwenye uwezo wa kushughulika na kila tabia inayokusumbua, inayokutesa, kwa sababu anataka uwe mzima rohoni na uwe mzima mwilini pia.
Nawaambia wakati wa katikati
Haleluya, haleluya, haleluya.
kuishi watende haki.
Kusudi la ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja kuleta uzima katika maeneo yote mawili, roho na mwili pia. Kusudi langu ndio hilo, na ndio maana akasema mjue Roho atiaye uzima.
Kila
Roho anapokuja ndani yako lazima ahakikishe anaachilia uzima ndani yako wa rohoni na mwili pia. Usitofautishe hivyo vitu viwili, usivitofautishe, la sivyo mstari wa 11 usingeandikwa. Nizungumze kwa haraka maeneo mawili ambayo Roho akitia uzima. Maeneo makuu mawili kwa leo ambayo Roho Mtakatifu akitia uzima. Vitu gani ambavyo maeneo hayo Roho Mtakatifu akitia uzima? Eneo la kwanza, Roho akitia uzima katika roho yako. Jambo la kwanza, nimesema nazungumza maeneo ambayo Roho akitia uzima, nini ambacho kitatokea? Anaanza katika roho. Akitia uzima roho, Kiroho. Roho Mtakatifu anapotia uzima katika roho, uzima huo, ushuhuda huo kwamba uzima umetiwa katika roho yako ni kutokufuata yale matendo ya mwili.
Kwa mwezi wa 5 akasema Roho Mtakatifu ni kwa watu wachache wachache tu huwa wanapewa. Haikuchukua muda, mwezi wa 7, haleluya,